The final orders of the court, Kajiado High Court election petition number E001 of 2022 is hereby dismissed with cost to the respondents payable by the petitioners jointly and severally. Two, a declaration is hereby issued that the third respondent, His Excellency Lenku Joseph Jama Ole, was validly elected and declared governor of Kajiado County following the 9th August 2022 general election. Three, a certificate in terms of Section 86(1) of the Elections Act 2011 shall issue to the Speaker of the County Government of Kajiado and the Independent Electoral and Boundaries Commission, IEBC. D, the sum, this is the hereafter, which I will not read. The sum of Kenya shillings 500,000 deposited in court as security shall be applied as part payment of the above costs in equal proportions to the five respondents. Now, the last one, D, I'll urge counsel to read for themselves. Lastly, oh, that is the cause, I don't need to. Lastly, the court wishes, but let me say, the respondents awarded a total sum of 3 million in costs, then after elected, how to be paid, all right? Which I will not read here, they will read for themselves. Lastly, the court wishes to appreciate and commend all counsel who tirelessly appeared before me in strict compliance with the pre-trial directions. Their cooperation and decorum before the court and to each other cannot be underrated. I further commend my able, very able researcher, Ms. Vera Momanyi, for unwavering support and dedication. To the support team at Kajiado High Court, thank you for making my short tour of duty at Kajiado very pleasant. Thank you, thank you, thank you very much. This judgment will be available for your collection as usual from the registry within the next 30 minutes. Thank you very much. God bless you.
Work with. And today we committed together with the Child Fund and Kajiado County Government that we are going to work together to address a number of development gaps ranging from water, health, children protection, livestock value chain as envisaged in our modulated pastoralism. And this is very, very exciting for us as a county government. We commit that the dream for a Child Fund for child protection is something dear to us, and we want to assure that we will support that cause as well. It is also important for me to highlight that in my formative stages of my life, I was sponsored by Christian Children Fund, which is a child fund those days. So it is special for me to see that my sponsor is still going strong and supporting many children, not just in Kajiado, not just in Kenya, but across the globe. And so I am happy to be part of this conversation. So, people of Kajiado, this is going to be a signature partnership for us, and we look forward to implementing the MOU we have signed.
Ahadi tuliwawekea watu wa Kajiado, a united Kajiado, a transformed and sustainable Kajiado, ndio itakuwa safari yetu kuanzia sasa kwenda mbele. Mzozo ya siasa, chuki za kisiasa ambaye labda inakuwa ya kikabila ama ya vyama, sisi hatuko pale. Mheshimiwa Rais alitoa mwelekeo akasema kila mtu ako na chama yake, kila mtu ako na mrengo yake, lakini tukuje pamoja kufanya maendeleo kwa taifa letu na kufufua uchumi. Nawaomba viongozi wa Kajiado, mrengo yetu tukiwa hapa wote, wenzetu wakiwa mrengo ile, tuache hizo mzozo, tukuje sasa tushughulikie maneno ya mwananchi. Tunajua kila wakati viongozi wanapokaa wanalipwa allowance. Haiwezekani kuwa kila siku tunakaa kuzozana ndio tulipwe hizo allowances. Tunastahili kukaa kutengeneza maendeleo ya mwananchi. Na mimi nawakaribisha wale walifikiri ni wapinzani wangu. Koti imeonyesha sio wapinzani wangu, niliwashinda. So sasa Sasa wakuje tujenge taifa, wakuje tujenge kaunti yetu. Kwa sababu nyinyi mkikaa pale kulipwa allowances na hawa wanaumia ni dhambi, lakini mkilipwa mkiwafanyia kazi ni sheria. So nawaomba viongozi, tuachane na vita ya siasa, tushughulikie mambo ya mwananchi. Kushughulikia mwananchi itakuwa priority yangu. Mimi nitakuwa kila siku nang'ang'ana na ono ya a transformed and sustainable Kajiado. Nang'ang'ana na maneno ya kusema ufugaji tutafanyaje kwa njia ya kisasa. Nang'ang'ana na mambo ya kusema tufanye nini town zetu zikuwe livable town, zikuwe town safi, mazingira masafi, mahali za biashara. Kushughulikia mambo ya climate change, ninajirudia kwa sababu ni mambo mazito ndani ya roho yangu na ni mambo yatakuja kusaidia mwananchi. Na kwa hivyo leo wapendwa, tutasherehekea polepole, tutatoka hapa twende lunch hapo nyumbani, tumeandaa lunch, tutakula lunch pamoja na tutaweka maombi hapo hapo. Unajua joto iko jingi sana. Watu wapate maji. Watu wapate maji. Ashe taa mama wetu, naona Mama Janet pale. Sasa tutaenda huko, alafu tutawaita Lenkisim, labda Jumamosi ijayo tuombe pamoja. Tufanye maombi ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kukabidhi ndoto hii kwa mkono ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu imefika saa ya lunch na watu wana kiu.
One, two, one.
Mwema. Mungu ni mwema. Na kila wakati.